Naam, ni salama kabisa, tunaweza kuonana tena katika mwendelezo wa masomo yetu, ikiwa ni mwaka 2020 baada ya 2019 kuweza kuondoka kwake. Basi Mwenyezi Mungu ametubariki tena kuonana. Wale mliokuwepo hai, basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Mliokuwa na maradhi mkiumwa, basi pia muombe Mwenyezi Mungu awape shufa, lakini wale waliotangulia mbele za haki, basi Mwenyezi Mungu awapokee. Ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Najiita King kwa sababu sio kwamba nimejipajipa tu jina. Baadhi ya watu wanachukia kwa nini najiita King. Mimi utaalamu wangu ni kujua miti bwana, sijajaliwa kujua kitabu, lakini nikilala nikiamka juu ya miti naijua sana na ufahamu nao sana. Basi leo nawaleteni somo kuhusiana na tembele katika tiba, majani ya tembele, kiazi na maua ya tembele kuhusu tiba inahusiana vipi. Instagram tafute Kapilima Wizard, Dr. Kapilima au Kharidi Kapilima, lakini Twitter Kapilima Wizard, Facebook nitafute kama Kharidi Kapilima, Siri Mitishamba na Dr. Kapilima. Maarifa yangu pia unaweza kanitafuta kama MBUI CHAWAGI, bingwa wa mitishamba. Telegram, imo pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Gongo la Mboto mwisho wa rami, nyuma ya msikiti wa Shia ndiko ninakopatikana na ofisi zangu ziliko Gongo la Mboto mwisho, ndiko duka langu la dawa za asili linakopatikana pale. Karibuni sana. Tembele inasifika miaka mingi sana, ni mboga inaongeza damu, lakini nataka nikufundishe dawa moja kubwa sana. Endapo wewe una mgongo unaunguruma, unaunguruma, basi utachukua kiazi, utachanganya na kunde, utachemsha pamoja, utakunywa kwa muda siku 5, basi muungurumo wa mgongo ule utumbo litakuwa limeondoka zake. Lakini majani yenyewe ukiyaponda na ukikoroga na maziwa ukinywa, inakwenda kuongeza damu, pia inaongeza uwezo wa tendo la ndoa, majani ya tembele. Lakini majani ya tembele yenyewe ukiyachemsha pia ni tiba nzuri sana katika kuongeza damu. Majani ya tembele ukaweka katika sufuria, ukachukua na dawa zingine mfano mjafari, ukachukua kisamvu, ukachukua mwinula, ukachukua kisaka uchawi, ukachukua batinuksi, ukachemsha, ukajifunika kama nyungu vile, basi inakwenda kukuondolea maradhi mengi ndani ya mwili wake hayo majani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninawaleteni tiba hii na wafundisheni tiba hii muweze kujitibia nyinyi wenyewe, muweze kujisaidia nyinyi wenyewe pale mnapopatwa na matatizo. Ni Kapilima Wizard au Dr. Kapilima au Kharidi Kapilima, niite hivyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaendelea kuelimishana, kupeana tiba kwa mawili matatu. Na una matatizo yoyote yanayekusumbua, kesi, vidonda vya tumbo, mambo ya uzazi, nguvu za kiume, maradhi ya ndani ya mwili, lakini miguu kuvimba, miguu kuwaka moto, magoti kuuma, matatizo ya macho, kichwa kisichopoa, unaweza kufika ofisini kwetu ukasaidiwa au dukani kwetu. Lakini una tatizo la jini unasumbuka nalo, pia msaada hupo. Lakini mambo ya nyota, biashara, kinga ya mwili, kinga ya nyumba, ya mashamba na kadhalika, pia uwezekano huo hupo. Unaweza kufika ofisini kwetu ukaweza kusaidiwa, lakini kama uko nje ya nchi au mkoani pia unaweza ukatumiwa dawa na zikakufikia. Wale ambao wamepiga punyeto, wameasilika, dawa zipo. Wenye matatizo ya PID, wanawake kutoka uchafu sehemu za siri, tumbo kuuma karibu na kitovu, sisi tunaita kikumba, lakini watu kwa kizungu wanaita PID. Dawa yake ipo. Ukitaka dawa hiyo ipo, inapatikana kiurahisi kabisa dukani kwangu pale kwa bei rahisi kabisa, unaweza ukajitibia. Lakini kwa maoni, ushauri, maswali, unaweza ukaja kujiunga na grupu letu la WhatsApp, ukatuma ujumbe kupitia 0653868559, 0653868559, ukaungwa moja kwa moja, utakuwa unaendelea kupata masomo. Lakini pia Facebook kule nitafute kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, pia utakwenda kupata masomo. Pia itakuwa rahisi nikiwa nakuja katika mkoa wako ukajua kabisa Dr. Kapilima atakuwepo huku na ukaja kutibiwa. Mungu awabariki sana. Naomba usubscribe, like, comment na kushare.